Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
Msanii Chris Brown amezidi kubadilisha muonekano wake na tulizoea mwanzo alikuwa ana shave nywele and then baadaye akaja kuanza kubleach, akawa na bleach nywele zake, baadaye akaja kuziachia nywele zake pamoja na his braids, hizi ndevu, but now time amekuja na muonekano mpya. Chris Brown siku ya Jumanne kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuachia picha ikimuonesha akiwa kwenye muonekano mpya wa nywele zake ambazo zina rangi za upinde wa mvua. Baada ya picha hii kuiachia pale Instagram, mashabiki wameweza kuupokea muonekano huu na kuubariki kabisa, wengi wakaonyesha kuukubali na wengine wakihoji huenda kuna project mpya inakuja, ndio maana ameamua kubadilisha muonekano huu mapema zaidi, ama ni muonekano ambao now time ndio atakuwa nao. We are waiting for this. Chris Brown. Bibi wa bilionea maarufu mwenye umri mdogo duniani Kylie Jenner, Esther Jenner mwenye umri wa miaka 93 ameweza kuelezea the way ambavyo mjukuu wake ameweza kufanya makosa kwa kukubali kuweza kupata mtoto kabla ya kufunga ndoa. Bibi huyo kupitia The Sun ameweza kueleza haya na kuongeza kuwa siku zote mapenzi huanza and then ndoa, na baada ya hapo maisha ya familia yanaanza rasmi. Hii imekuwa ni tofauti kidogo kwa mwanadada Kylie Jenner ambaye aliweza kukubali kuweza kupata mtoto pasipo kufunga ndoa. Anaamini kwamba ili mahusiano ama wanandoa waweze kudumu ama familia ya watu wawili ambao wanapendana kuweza kudumu, ni lazima waweze kupitia stages hizi tatu, yani kuanza kwa mahusiano, ndoa and then maisha ya kifamilia zaidi, yani kuwa na watoto. Ameenda mbali zaidi na kusema kwamba siku zote watu ambao wapo kwenye mahusiano ambao wameweza kuanzisha familia, yani hawajafunga ndoa, ni ngumu sana kuweza kudumu kwa kipindi kirefu kwenye mahusiano yao. Young people always think they can live together, start a family without working down the ISO and expect things to work. It does not work, alisema bibi huyu kupitia kipindi cha The Sun, bibi mwenye umri wa miaka 93, bibi wa bilionea maarufu kutokea nchini Marekani Kylie Jenner. Mke aliyekuwa rais wa nchini Marekani Barack Obama, Michelle Obama ametaja kama moja kati ya watu wenye ushawishi mkubwa kwa mwaka 2019 baada ya kutokea kwenye jarida la People's Magazine. Michelle Obama kwa mwaka 2019 umekuwa ni mwaka wake wa kimafanikio zaidi baada ya kutoa kitabu kitwacho Becoming na kuweza kufanya vizuri zaidi duniani kimauzo. Becoming ni kitabu kutokea kwa Michelle Obama ambacho kimeweza kutoka mwaka huu 2019 na kuuza nakala milioni 11.5. Ukiachana Michelle Obama, pia legendary singer Jennifer Lopez ni moja kati ya watu ambao wameweza kuwa pia kama miongoni mwa watu wenye ushawishi mkubwa kwa mwaka wa 2019, na hii ni baada ya kuwa na mwaka wenye mafanikio zaidi baada ya kushinda tuzo ya Oscar pamoja na tour mbalimbali za kimuziki ambazo waliweza kuzifanya hapa duniani. This week, The Roc Nation boss Jay-Z alikuwa anatimiza miaka 50 na mastaa mbalimbali duniani waliweza kumuishi kwenye siku yake hii muhimu, akiwemo bwana Drizzy Drake ambaye aliweza kutoa wishes kitofauti, na hii ni baada ya kuonekana akiwa Toronto kwenye mansion yake ambayo iko huko nchini Canada na kujichukua video ikionyesha anasikiliza ngoma ya I Know kutokea kwa rapper Jay-Z, and then akashusha caption isemayo "Hove in the house all day, unprecedented." Hii ndio wish ambayo imeweza kwenda viral duniani, na hii ni baada ya kutokuona ukaribu kwa kipindi kirefu kati ya Drizzy Drake pamoja na Jay-Z. Mwaka 2013 kwenye moja ya interview, Drake aliwahi kuzungumza kwamba Jay-Z ni moja kati ya watu ambao wanamuinspire sana na ni miongoni kati ya artists ambao ni supportive sana kwenye maisha yake ya kimuziki. Hii ilikuwa ni wish kutoka kwa bwana Drake kwenda kwa Jay-Z. Msanii Justin Bieber ameweza kuomba radhi kwa mashabiki zake hasa wa Marekani weusi kwa kutumia neno waigin kwenye kazi zake za kimuziki. Kilichopelekea yeye kuwa analitumia neno hilo way back kwenye kazi zake za kimuziki, hakuwa na uelewa juu ya maana ya neno nigga, hivyo alikuwa analitumia tu na kuona kama ni neno la kawaida, mpaka hapo baadaye ambapo alikuja kugundua kuwa neno nigga alikuwa linatumiwa na watu weupe ambao walikuwa wakifanya biashara za kuuza watu weusi, yani watumwa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, bwana Justin Bieber aliweza kuweka moja kati ya kazi ambayo aliweza kutumia neno nigga kupitia single itwayo Kill Niggas, and then akashusha caption iliyosema kwamba "When I was young, I was uneducated and found myself saying really harmful things, not knowing the power of my words. Racism is still very prevalent and I want to use my voice to remind we are all human beings and all of equal value before God." Haya yalikuwa ni maneno ya msanii Justin Bieber akiomba radhi watu weusi. Hii ndio story ambayo imeweza kushika nafasi ya kwanza kupitia The Big5 ya SNS Simulizi na Sauti. Mimi naitwa Triple Station Double Man, Jan Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.